صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وسيدنا وملكنا وولي النعمة علينا من الشاهدين والذاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم إنا تبنا إليك وندمنا يا وهاب. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وفهمنا منه ما قرأنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا، واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم اشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا وتمم به نعمتك علينا يا رب العالمين. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه، أنت تعلمه يا كريم يا رؤوف يا حكيم يا الله. اللهم صل على سيدنا محمد شجرة الأصل النورانية ولمعة القبضة الرحمانية وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف الصور الإسمانية معدن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاستفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العلية من اندرجت النبيون تحت لوائه فمن إليه وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أدى ما خلقت ورزقت وأمت وأحييت إلى يوم تبعث من أفنيت، وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Tuambie turudi kidogo nyuma, turudi katika hii aya. Qul ya ahlal kitabi hal tankimuna minna illa an amanna billah wama unzila ilayna wama unzila min qablu wa anna aktharakum fasiqun, ila akhir alayati almaqru'a. Tulipita jana aya hii, lakini tumeombwa na sijui kuna siri gani hata tukamwambia tuirudie aya hii. Tumeombwa na watu tuirudie aya hizi, basi na sisi tunakubali ombi hilo, tunairudia aya kama hii. Qul, sema, ya ahlal kitabi, enyi watu wa kitabu. Mafahama qul ni mani? Muhammad anaambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qul, sema, ya ahlal kitabi, enyi watu wa kitabu. Ikutilikiwa kitabu ni maana Mayahudi na Manaswara, ndio istilahi imezokubalika. Mafahama hal tankimuna minna, je, munatutia aibu dini yetu, munatutia aibu minna sisi, mafahamu, au munatutia kombo, mafahamu. Ingawa nakama asili yake ni kutesa, sio nakama ametesa, lakini hungia zote hizi kama waelezao almufassiruna. Hapa haikubali mafahamu kusema hatankimuna mina, je, mnatutesa sisi? Kuwatesa bwana, mafahamu. Tayeb, kwa hivyo hal tankimuna minna inaingia kwa maana tuibuna, tuibunana ma tuibuna, mafahamu, sio mtufanyia aibu, mtutia aibu kwa dini yetu tulionayo, au maitia kombo dini yetu ambayo kwamba sio ya sawa, ni dini ambayo kwamba ya shere, ya kutezwa shere. Tankimu minna yameingia hal tankimuna minna baadhi, ingawa ya kama ni kutesa, lakini hapa imekuja kwa maana ya taana waaba, mafahama alaibu wa taani, kututia aibu, mafahama kututia kombo kwamba haiko ndani ya usawa dini yetu kwa sisi, mafahama. Kosa letu nini? Illa an amanna, ndio hilo ila ni kwamba sisi amanna, tumeamini billahi, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, haqa al-iman, haki ya kumwamini Mwenyezi Mungu, na tumeamini wama unzila ilaina, na kile ambacho kwamba tumezoteremshiwa sisi, maana yake Qur'ani.
Mafahamu wadhihin. Wama unzila min qabl, na kile ambacho kwamba kimezoteremsha kabla ya Qur'ani. Mafahamu wadhihin. Mafahamu ameondoshwa mudhafun ilayhi. Mafahamu min qabli inzali alqur'ani. Mfahamu hapa na takdiri hapa ndio ikatiwa kablu na bado. Mfahamu nini huwa ni marfu madhmum kwa sababu ya nini? Idha hudhifa mudhafun ilayhi, ndio min qablu, manake min qabli dhalika au min qabli inzali dhalika alquran, ni kile kimezokuja kimezoteremshwa kabla haijateremshwa nini Qurani. Wa anna aktharakum, na hakika lakini aktharakum, wengi wenu nyinyi ahlul kitabi wadhihin fasiqun, ni mawafasiki, hamuko katika sawa wadhihin. Lakinakum, lakini nyinyi ule ufasiki wenu, mafahamu, ule ufasiki wenu ulionao na kutoka katika hadhiratu din, hadhirati ya dini iliyo sahihi, ndio mkatutia aibu, na kwa sababu hamkuweza kuiakiwa kuwa na akili. Mafahamu wadhihin kwamba sisi ni tuko sawa, kwa sababu ninyi hamuelewi kama tuko ndani ya sawa. Kama tukazungumza kwamba na akili, lakini akili ya kufikiri, akili ya kutadhakar, akili ya kutafakar, hawana watu kama hawa. Mafahamu. Na nini hili ni kwamba walikuja kwa Mtume Muhammad, ndio mfahamu, wakamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asili yake mpaka ikaja aya hii, akamwambia aman yu'minu bihi min ar-rusul, je, nyinyi mnaamini mitume wote? Wale ahlul kitabi walikuja kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akasema ndio, sisi tuna umri billah wama unzila ilaina wama unzila ala Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wote wal asbati wama utiya Musa wama utiya Isa, zote tunaamini. Mafahamu, la nufarriqu baina ahadin minha, hatupambanui baina wote mitume, sisi kwetu sawa sawa. Falamma dhakara Isa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomtaja Isa kwamba tunaamini wal absat wama utiya Musa wama utiya Isa, hapo akasema jahadu nubuwatahu. Mafahamu wale Mayahudi, mafahamu kwamba sisi hatumkubali, mfahamu mfumo kama huu, waqalu la nu'minu, hatumwamini. Fahamu ndio Mwenyezi Mungu akateremsha aya kama hii. Tumefahamiana vizuri, ndio mwenye mfasiri akasema mafahamu kwa sababu gani? Kwa malengo yao. Wakati mwingine lao tukimwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tutaanguka usayada wetu, ubwana wetu, na wao ndio kwa mabwana wakati huo, hususan Alyahudi ndio wale wameokabidhi ulimwengu wakati huo, katika upande hasa hasa katika upande wa Madina. Mafahamu, tutakosa uraisi wetu, ruasau, na wale kwa ruasau ndio wenye kufuatwa, ndio walikuwa ndio wametamalaki, wafahamu, wana atbai. Leo sisi tukiamini utaanguka, wafahamu, ndo huo. Na ndio tunao vipi sisi Waislamu tunaitiana aibu sisi kwa sisi, kila mmoja anamteza shere mwanzake, mpaka tunaitana maneno ya khurafati, mafahamu, mpaka tukamiana maneno, tumefahamiana, hata mkimuna minna, ndio tunatiana aibu sisi kwa sisi Waislamu, tufahamu, kila mmoja bihizbihi, lakini anamtia kombo kwamba hawa wamekosea, sio sawa, si madhehebu sawa sawa haya, ushirikina, kafiruna hawa, khurafati hawa. Sisi kwa sisi tumepeana maneno kama haya, hal tamkimuna minna, je, mwatutia kombo, mwatutia aibu? Wadhihin. Na lengo letu sisi ni imani, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Mafahamu yote haya ni nini? Kutafuta suma, kutafuta kulikanwa, kutafuta kufanya kupata wafuasi. Mafahamu wadhihin. Khalif tu'raf, khalifu tu'raf, utajulikana. Wafahamu wengine lengo lao ni hiyo tu. Wadhihin. Wakati mwingine unaweza kumwambia mtu akaona ni kweli hili, lakini akamwambia siwezi hapa, nikifanya hivi mimi nitakuwa nime Kwa hivyo niwe na msimamo wangu hunu hunu, mafahamu wadhihin. Mimi nilipambana mmoja na mwanafunzi wangu zamani, tukapeana siku nyingi sana, tukaja tukapambana Mombasa, fahamu, kumbe ameshakuwa Wahabi. Sasa katika kuzungumza naye nikamweleza kwamba mimi nimesikia wewe umekuwa Wahabi, ni vipi? Aliniambia ukweli, ananiambia ustadhi bwana, samahani sana bwana, watu wa tarika hawana mapesa na huko tutapata kuendesha maisha. Wallahi tena nazungumza niko msikitini habibi. Tumefahamiana vizuri eh? Wazi watu wa tarika hawana pesa, mafahamu. Huku sasa ngani ujira, sisi tunapewa pesa, tusamehe ustadhi, mafahamu. Wamjua Taha, mafahamu, inaitwa Taha, sinamjua Taha, huyu anamjua Taha, mafahamu, katika wanafunzi wangu hao. Wazi alikuwa mtu wa tarika, lakini ni hiyo sasa, mafahamu, anatia aibu au anatia aibu ha? Ndio ulimwengu ulivyo. Ndio nilizungumza siku zote nizungumzao kwamba sisi mashekhe wa sasa, waongozi wa sasa, wafahamu wadhihi, wanitumia dini kuitumia katika dunia, wanitumia dini yao kuitumia katika dunia. Ile dini waitumia kwenye dunia, sio kuichukua dunia ukaja ukaitia kwenye dini ukapekesha dini. Lakini ile dini yako wewe unaitia kwenye dunia, uende na mambo yako na maisha yako na mipango yako, umefanya kama ndiye ujira, ndiyo maisha ya kupeka wewe uishi kwa ile dini yako, na sivyo. Mafahamu, wataka wewe upekeshe, mafahamu, ile dunia katika dini yako, sio dunia ikupekeshe wewe katika dini yako. Wewe dini ile ichukue, dunia ichukue, uilete kwenye dini, uitumie katika dini, sio uchukue dini uitie kwenye dunia. Tumefahamiana vizuri? Ndio tuliopo sisi siku hizi. Mwenyezi Mungu atuhafadhi inshallah taala. Tumefahamiana eh? Wa anna aktharakum, na hakika wengi nini, wengi wenu, fasiqun, ni mafasiki. Mafahamu wadhihi, wametoka na katika uhakika wa taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fasiku ni ule kharaja an taati llah, ametoka katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wao kule kwa kutia ukoko, mafahamu, na njia ya kudharau, mafahamu wadhih, ni kudharau, na hakuna kitu kibaya kama kudharau. Hata kudharau ni kitu kibaya sana kwa binadamu, hasa hasa kukidharau kile ambapo kwamba kitu amekitukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Adhamu dhunub, mafahamu, tahqiru ma adhamahu Allah, katika miongoni mwa dhambi makubwa ni kukidharau kile aliyokitukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati mwingine ile dharau inakutoa katika dini. Afadhali maasia, maasia hakutoi katika dini, maana unaitakidi haya ni maasia na ni makosa na hufai kuyafanya, mafahamu eh? Na ni dhambi kuyafanya, lakini ukafanya ile masia na huko unaitakidi, mafahamu, ni makosa wazi, nimekosea, na ukafanya, utapata dhambi. Lakini ukayadharau sasa masia, kwa nini? Ah, kitu gani bwana, kuzini nini bwana, swalla alayhi, mafahamu eh? Sasa utatoka ndani ya Uislamu kwa kuidharau. Ni hatari kule dharau, dharau. Mambo mengine kudharau, dharau kutoa ndani ya Uislamu. Maasi hayakutoe ndani ya Uislamu, lakini hatari dharau, dharau inakutoa ndani ya Uislamu, hasa hasa kile ambacho kwamba allamahu Allah ukakidharau, mafahamu wadhihi, ni hatari sana sana sana, na upata madhambi makubwa sana na hujujui wakati mwingine, kama wale ambao kwamba wafunguao mahoteli katika ndani ya Ramadhani, mchana wa Ramadhani, kule ni tahkir, umedharau, kuheshimu kile ambacho kwamba amekitukuza Mwenyezi Mungu ni hatari jambo kalami, anta fi mashiati llah, sio wewe uko katika matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana vizuri eh? Kutaka sote tutukuzane eh? Sote tuheshimiane, tusibaguane, tusidharauliane. Humjui nani mtukufu mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, humjui ni nani. Mfahamu, usidharau mtu ukamwona ovyo ovyo ukamdharau, pengine ule ni mtukufu mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu haangalii sura zenu, Mwenyezi Mungu haangalii mali yenu, Mwenyezi Mungu haangalii uzuri wenu, Mwenyezi Mungu haangalii kabila zenu, Mwenyezi Mungu haangalia Nani ma fi kulubikum wa a'malikum, zilioko katika nyoyo zenu na matendo yenu. Rubama, huenda ule uliomdharau ni mtukufu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mafahama ni mkubwa kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Mfano, usidharau twaa, usidharau masia, usimdharau mtu. Mafahamu, hata kama masia madogo si ya dharau, yaipe kiwango kikubwa. Mafahamu, hujui pengine kile ndio kitakutoka wewe, mafahamu, kikupekee moto wa jahannama. Na usidharau taa, ukaidharau taa yoyote ile ile ndogo, pengine ndio itakuinua mbele za Mwenyezi Mungu. Ndio Mwenyezi Mungu, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la tahtikanna min alma'rufi shay'an walau anta akhaka biwajhin talib. Usidharau, mafahamu, katika ile maarufu mema mema, msidharau sana henda mengine, mafahamu, ikakuokoa ni kile kidogo, yale makubwa yote yakaanguka. Hapo kwa kukutana na mwenzako kwa ubashasha, kwa utefu, mafahamu, wadhihin. Pengine swala zako zikaanguka, kwambia hiki tu fahamu, hujui kitu gani kitakuokoa mbele ya Allah. Kwa hiyo usidharau baya lolote, usidharau taa yoyote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa na usimdharau yoyote. Mafahamu, ule bwana mmoja alikwenda kaburini, basi kaburini kamwona mtu ovyo ovyo, vurugu vurugu, makanzu mavurugu vurugu, amekaa kwenye kaburi pale anafanya kama kusoma soma. Huyu bwana ikampita katika moyo wake, wadhihin, kweli Mwenyezi Mungu aweza kumfanya mtu huyu ni wali, aweza kuwa mkubwa kweli huyu. Moyoni ule alimzungukia kwamba wa in ittakhadha Allahu jahilan wa waliya madha tasnau fi mulkihi. Subhanallah, mafahamu. Je, Mwenyezi Mungu akamfanya jinga wali, vipi itaingilia ufalume wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mfahamu, kama alikuwa na ule bwana mmoja nani, shamsahau ule alitumwa na Sayyidina Umar na Sayyidina Ali watake istighfar, Uwaisul Qarni, mafahamu, Uwaisul Qarni, Uwaisul Qarni, mfahamu, mpaka alimbashiria Mtume Muhammad kabla hajakuja, mafahamu, kabla majiihi alimbashiria huyo Uwaisul Qarni, mafahamu, kwenda wao wampe salamu na kawataka nini, istighfar, au sio bwana, istighfar. Wakamtafuta, wakaenda wake yule kimtafuta, ni yule pale kule anacheza cheza na vijana vile vipi, akaenda akimwona ni mtu wa kawaida amekaa na vijana huko cheza cheza nao huku na kuna huku, huyu ndo huyu Uwaisul Qarni, ndo hatari, umeona, ndo Uwaisul Qarni, kawapa na alama, mafahamu, sio alikuwa na pako hapa, sio kampa na alama kuangalia huko pale ucheza na vijana tahari huko kwamba vurugu vurugu, mtu vurugu vurugu, huyu ndiye Uwaisul Qarni. Subhanallah, umeona hatari wadhihin, mtu mtukufu watu hawamjui ni nani, mpaka uko natizana hata hawamuelewi ni nani Uwaisul Qarni, mfahamu, wadhihin. Katika riwaya nyingine nasema wale wakisikia tu pale kimpiga salamu akamwambia sallu ala man ursila ilaykum, msalieni yule aliyekwenda kuliwatuma kuja kwangu mimi, sallu ala Muhammad, msalieni ule kwanza alikwambia kuja kwangu mimi kutaka istighfar, msalieni, sallu alayhi. Aya, karamati hizo, wadhi na mukashafati. Kuna zitu mukashafati na mukaramati na karamati. Mawali hawa watukufu hupewa zitu viwili, karamati na mukashafati. Mwenyezi Mungu huwapa watu kama hawa waliomwelekea Mwenyezi Mungu wa auliya Allah na wadhihini. Mukashafati kukujua, kukwambia mambo hapo ulionao na jana uliambia yote, kama wewe bwana waambia kwanza msalieni, fahamu? Yani katika tabiina, sio tabiina, hata si katika sahaba, ni tabiina amekuja, lakini kwambia msalieni wewe uliotuma kuja kwangu mimi. Hii ankulwa ni nini? Ni mukashafati, mfahamu? Kujua ule ndio akakwambia siri zako. Kulubul arifina laha uyunu tara ma la yara nadhiruna. Kulubul arifina, nyoyo za wale watukufu auliya Allah na hapa, macho yako hapa uona kuona kule ndani ya moyo wako.
Mwenyezi Mungu kawapa pawa kama hizo. Fahamu, kuna basarun na basira. Basarun na basira. Sisi tuna basarun, wale mabwana wakubwa wana basira. Mafahamu? Basarun ni haya maoni ya macho ndio kula basarun. Basira uyunul qulub, macho ya nyoyo Mwenyezi Mungu huwapa. Kisha huwapa nini? Karamat. Baada ya mukashafat huwapa karamat. Karamati ni kwamba Mwenyezi Mungu huwapa walitakalo, wakisema nataka kitu fulani, Mwenyezi Mungu huwatekelezea mambo kama yale. Hizo ngolo karamati, wakaonesha miujiza, wakaonesha karamati, mafahamu, tumefahamiana wadhaheni, wakaonesha vitu mbalimbali. Mungu huwapa karamati, wakajigauza ha auliyaullah mawahabi, tusameheni jamani, mawahabi tusameheni sana, wale mawahabi tusameheni sana, wale tusameheni sana, tamani tusameheni sasa. Mwenyezi Mungu huwapa power, unafahamu, wakajigauza haswa, unafahamu eh? Mawahabi msikini tutapata tabu mawahabi sisi, unafahamu eh? Wallahi utajibiwa sasa, radi itakuja, si kwamba radi itakuja, itakuja radi, tungoje radi, unafahamu. Mimi nilipata kisa kimoja cha Habib Umar bin Sumaiti alipokuwa Unguja, sijui Habibi watanisahihisha na wao. Sikia, alikuja mtu akamwalika chakula dhuhuri, na pale pale akaja mtu mwingine akamwalika chakula pale pale adhuhuri, siku ile ile na adhuhuri, na akenda kote, sijui nini nimekipata kisa hiko, na akenda kote adhuhuri ile adhuhuri kaonekana, adhuhuri ile adhuhuri kaonekana kwingine kote, akaenda kote kuwili, akaenda kawalika. Hizi angula ni karamati Mwenyezi Mungu huwapa Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu, tusameheni mawahabi. Mafahamu, wengine huwaona watu wapi Maka katika kuhiji, mafahamu wadhihini, huonekana hija mtuko huku, lakini hija karamati zile, kama karamati za Sharif kana Walidi, nilikizungumza Walidi, huyu Walidi amezungumza mwenyewe Walidi, fahamu huyu Walidi kamuulizeni, kaziona za huyu Sharifu hapa tuliokuwa naye huyu, huyu bwana alikuwa naye huko mwenyewe, asema alikuwa ameandika barua kuwata uimamu hata kitena kwa vurugu vurugu, gawa amekaa nje anamngoja ule bwana katibu sinani anaswali ili ampe ile barua, mafahamu, awache imamu. Asema amesimama yeye mwenyewe anatoa kisa hiko, amesema nimesimama pale nje, mara naona gari ile inakuja, hata ikikurubia ni Sharifu Junaidi. Sasa akiwa yeye ni khurafati atajua mwenyewe, ikiwa ni mushriki atajua mwenyewe, mafahamu. Anaona gari pale imekuja, imekuja ile gari amuona ni Sharifu Junaidi na driver wake. Anasema akanishtukia mimi, we nini? Mfano wa mambo kama hayo watakuandika barua. Kwa hiyo kwani mtu akiwa ni imamu wa msikiti wote hawapata heshima, hawana heshima maimamu wa msikitini, hawapati heshima. Unataka nini? Lete barua. Asema mwenyewe haya, lete barua. Akatoa barua akampa, akatoa Sharifu 100,000 akampa. Anasema mwenyewe, anasema mwenyewe Walidi, mfahamu, akampa nashi 100,000. Sharifu huyu, Sharifu sio usingizini hivi hivi hivi, Sharifu huyo, Sharifu Junaidi, sallu ala Muhammad. Siku ya pili akaenda amkuta Sharifu mgonjwa kwa kitandani na homa, na mimi sijatoka wiki nzima niko ndani, unafahamu eh? Hapo ndo kishindo hapo. Hapo ni kishindo. Tayeb, eh? Qul hal unabbiukum bi sharri min dhalika mathubatan inda Allah. Qul, waambie tena Muhammad, hal unabbiukum, kwani siwape habari, bisharrin, kwa jambo la kwamba lilo shari zaidi, min dhalika, kuliko hilo. Mafahamu eh? Lipi la lile, mafahamu wadhihi liko nyuma ni nini? Ile tankamuna minna, mafahamu wadhihin min dhalika, kwa lile mlo mutankimuna minna, mafahamu, watutia aibu, watutia kombo, liko zaidi hilo inda Allah, mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Wa Ta'ala. Mafahamu malipo, mathubatan malipo, mafahamu inda Allah, mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumbe ametumia mathubatan, hutumiwa sana malipo mema, mafahamu, lakini hapa si malipo mema, maana ni jazau sayyun, malipo yalo mabaya, lakini imetumiwa hili ni tahakum, mafahamu, kwa njia ya tahakum, wanatua mwenyewe wenye balagha, mafahamu. Hal ukhbirukum bisharri min dhalika, ile alladhina tuibunana, kushinda lile ambao kwamba mlitutia aibu kwamba sisi min al-imani billah wa kuliko muamini Allah wa tasdiqi bi rasulihi jazaa inda Allah, mafahamu, malipo ambao kwamba mweleko kwa Mwenyezi Mungu. Summiya al-iqabu thawaba, imetiwa iqabu ni thawaban wadhihi, madhambi katumiwa ni thawaban, ni thawabu sukhriyan wastihzaan lahum, mfahamu, ni sukhriyan wastihzaan. Laita wetu mzuri sana, kumbe unamtengezea au umefanya mambo kama haya, kumbe amekosea, sasa umemfanya kama mambo haya, mazuri sana wewe, mafahamu. Lakini sukhuria, umecheza shere, si halifai jambo kama hilo, lakini umelitumia kwamba jambo zuri, kwanza sio jambo zuri, mafahamu. Inda Allah, ipi malipo haya ni yapi? Ni yale ambayo kwamba man laanahu Allah, malipo yenyewe ni hayo, mafahamu. Man laanahu Allah, ule ambao kwamba amezomlaani Mwenyezi Mungu. Laana Mwenyezi Mungu ni kukuepusha wewe na rehema yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio laana. Man laanahu Allah, wadhi mathuba hayo, mfahamu, inda Allahi ni yale man laanahu Allah, aliyolaani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ghadiba alayhi, mafahamu, na Mwenyezi Mungu akamkasirikia. Na hii ni intikali, ujue hapa ni intikali bihim, kwenda kwa wazee wao, sababu tabia zenu ni kama tabia za wazee wao, wazee wenu ni kama tabia zenu, na tabia zenu na ni kama, mfahamu. Hata Waswahili wasema, mfahamu, wazee mwenye kufanana babake ni mwana halali, mfahamu, na asiyofanana na babake ni mwana haramu. Husema hivyo, mwana halali wa kweli ni ule ambao kama amefanana na babake, ndio mwana halali huyo, kwa mwenendo, kwa sura, hoyo ni mwana halali, mafahamu. Wazi. Faman shabaha bahu fama dhalama, mafahamu, amezofanana na babake hakudhulumu, ni halali halalan tayyiba, kweli kweli. Basi na vitendo vikawa vile vile, ndo kabisa, mafahamu. Wadhihin, tumefahamiana vizuri. Man la'anahu Allah, malipo haya ni yale ambayo kwamba wadhihin, laana Mwenyezi Mungu, wa ghadiba alayhi, akamkasirikia Mwenyezi Mungu, mafahamu, wadhihin. Wajaala, mafahamu, ulaaniwa nani? Ulioghadhibikiwa nani? Mafahamu, ni wale Alyahudi, mafahamu, waliopita kutokana ni wazee wa hawa walioko sasa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wajaala minhum alqiradata wal khanazir, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajaalia qiradatan, tumbiri, kitawao. Allah, sisi na kitawao, sijui iko lugha hiyo tena amu wame wajaala minhum alqiradata, kitawao, kitawao, mafahamu. Kuna yonda na kitawao kwetu sisi, sio kitawao na yonda na tumbiri na nyani. Allahu akbar, lugha hizo, mafahamu, mafahamu. Minhumul qiradata, ni nyani sio qiradata nani? Tumbiri. Nyani ni yonda, nyani ni yonda, nyani huku, nyani sio huku, sokwe, yonda, sokwe mbali, kuna yonda, yonda mbali, yonda na sokwe mbali, mafahamu, wadhi, nyani na yonda. Baba, sisi kiradata ni nyani, ndio nyani sio au kitumbiri. Alqiradata basi wal khanazira, mfahamu. Wa abada taghut, hiyo ni fi'lu madhi, salli alayhi. Wa abada taghut imekadiriwa ismu mausuli imeondoshwa, wa man abada taghut. Nafikiri tumefahamiana hizo.
Wallahi Qur'an zina hatari. Wa man abada taghut, na wale ambao kwamba walikiabudu taghut. Wafahamu? Fasaha haifasiriki kuna wa abada taghuti, haifasiriki wa abada taghuti na kaabudu taghuti imekuwa nini? Hapa pana kitu kimeondoshwa, ismu suli ambao kama ndio faili. Soma wa man abada taghuta, na wale ambao kwamba waliabudu kuabudu at-taghuti, na ndio fasiri itakamilika kuliko kusema wa abada taghuti. Mafahamu? Tumefahamiana vizuri. Wa hadha intiqalun bihim, kuondoka kutoka kwao, min tabqiti lahum bi iqamati alhujja ala uzuri. Wasema waruia annahu lamma nazalat aya hii, iteremka aya, ilipoteremka aya hii, kul unabbiukum bishari mpaka mwisho. Qala almuslimuna, walisema Maislamu, ya ikhwata alqiradata wal khanazir. Mafahama ikhwata, ndugu wa alqiradata wal khanaziri, wakiambia na kusuru uswim, wakainamisha vichwa vyao iftidahan, kwa kule kufanya fedheha, kupatikana fedheha. Mafahama? Kwa hivyo kama kuambia na nyinyi ni kama wao walionao yao ndio nyinyi, na nyinyi pia mmepata laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa wakabadilishwa wakafanya qiradata wal khanazir. Jumhuru ulama wasema kweli wale wazee wao wale ashabi sabti, sio wale ambao kama ni ashabi sabti, baada ya kuepuka kile sharia, wafahamu, walipozibiwa wasichukue samaki au kuvua samaki siku ya Jumamosi, yalikuwa ni mtihani min Allah Subhanahu wa ta'ala. Wakafanya hila hila, wafahamu, wakiukusanya wale samaki siku ya Jumamosi, kisha Jumamosi wakiwavua, sio? Sasa hiyo ilifanya ni hila. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawazungua akawafanya qiradata wal khanazira. Jumhurul ulama asema walikuwa kweli alqiradata wal khanazira, walakini hawakuwa nasla, hawakuzaa, mafahamu. Kisha masakhahumullah, mafahamu, aliomasakh Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baadhi ulama wanasema wazi kama nukila na Ibn Jarir Mujahid annahu qala la, sio musikhat kiradata wal khanazir bihaqiqa, musikhat qulubuhum, mfahamu, zilimasikiwa kulubu zao, wala yamsakhu kiradatan, mafahama, innahu huwa mathalun darabahu Allah, akajalia nyoyo zao ni kama kiradata wal khanazir, nyoyo zao zikawa kama ni mahayawani, ajielewe enda kama hayawani. Ibn Jarir ndio amepokea hivyo, lakini jamahiri ulama wakisema walifanywa kweli kiradata wal khanazira, mafahamu tayari sawa, enda nyingi sana. Ulaika sharrun makanan, ulaika hao sharrun makanan, huko lahum sharrun makana, mfahamu huko wana ubaya wa makao, wana ubaya wa makao wa kukaa watu kama hao, mfahamu, wastizai ile dini na kuifanya istizaa, mafahamu, na kuitia aibu na kuifanya kombo ile aibu na kuitezea shere, mafahamu. Ulaika hao sharrun makana, mafahamu, lahum sharrun makana, wana wao ubaya wa makao, makao yalo mabaya, mfahamu, makao yalo mabaya. Makana ni tamyizi, sio sharrun makana, wana mabaya, wana ubaya wa makao, wana makao yalo mabaya. Nani yapi mabaya yao, makana yao? Mfahamu ni annar, ni moto. Mfahamu, illa makana lahum fil akhirah illa an-nar, hawana wao akhira ila ni moto. Mfahamu, wakakusudia yale matendo yao. Wa adallu tena an sawai sabil, na ni wenye kupotea zaidi, mfahamu, an sawai as-sabil, na njia ambayo kwamba ilo sawa, wamepondoka na njia ya sawa.
Kwa haya machache, inshallah Mwenyezi Mungu atujalie minalladhina yastami'una alqawla, haba na haba hujaza kibaba.